Atacheza penye tundu la nyoka, na mtoto aliyeachishwa atatia mkono wake katika pango la fira. Hawatadhuru wala hawataharibu katika mlima wangu wote mtakatifu. Maana kila mahali ni pake sasa hivi. Maana dunia itajawa na kumjua Bwana. Umesikia? Dunia kabisa unayoijua itajawa na nini? Kumjua Bwana. Kama vile maji yanavyofunika bahari, ndivyo wote watakavyomjua Bwana. Kwa ile hukumu ya upendeleo ya rushwa haipo tena, kwa sababu rushwa alikuwa anaweza akabadilisha mwenye haki akawa ndio mhukumiwa, asiye na haki akawa ndiye anaonekana ana haki. Yesu hakufanyiwa hivyo? Na jambazi akaonekana yeye aachiwe. Paulo hakufanyiwa hivyo? Hiyo basi sahau sasa hivi pale. Yohana Mbatizaji alikatwa kichwa kwa rushwa ya binti nani? Kucheza. Mtoto wake Herodia alicheza mbele ya baba yake, ikawa ni rushwa ya kumkata kichwa nani? Forget about that. It will not happen again. Haitokei tena. Kwa sababu Mungu yuko juu ya nchi. Unanipata sasa? Kwa hiyo kazini kwako nenda kwa amani. Fanya kazi kwa amani. Fanya biashara kwa amani. Hakuna tena hukumu ya upendeleo wala ya nini? Ya rushwa. Hata makanisani tulikuwa tunatoa safu kwa yule anayetoa sadaka na nabii kubwa kubwa. Ndio maisha yaliyokuwepo katika vizazi vilivyopita. Hata kuombea vizuri. Yule aliyekuja ananing'iniza ufunguo ndio tulikuwa tunamwombea vizuri. Lakini ndio maisha yaliyokuwepo. Ila sasa hivi Baba kaja juu ya nchi, haitokei. Hata wachungaji tulikuwa tunatembelea ambaye anatoa chai ya maziwa. Kwa hiyo hiyo haipo tena. Baba amekuja kuifuta hiyo kwa damu ya Yesu. Hiyo ndio thamani kubwa. Kila mmoja anapata sawasawa na anavyostahili. Hukumu ya upendeleo alikuwa anastahilisha asiye stahili, na anayestahili anakosa. Ndio maisha yaliyokuwepo. Ukienda magerezani kuna wengine hana kosa wala hajui amekosea nini, lakini maisha yaliyokuwepo ndio haya. Sasa Mungu huyu aliyekuja juu ya nchi, kwa kuwa yuko kila mahali. Ukienda gerezani yeye, ukienda polisi yeye, ukienda mahakamani yeye, mwanasheria yeye, sheria yeye, jaji yeye, baraza la wazee yeye, mawakili yeye, jengo lenyewe la mahakama yeye, jengo lenyewe la gereza yeye, askari magereza yeye, polisi yeye. Hukumu ni ya haki. Kwa hiyo nataka ufurahi kwamba ilikuwa lazima aje ili tustareheshwe pande zote. Unasemaje? Unasikiaje uko ndani bwana? Sasa simama tushukuru. Utanyang'anywa vitu vyako kwa kuwa wewe ni maskini. Hakuna. Utapigwa kipepsi kwa kuwa huna mtetezi. Hapana. Baba kaja bwana. Kila mmoja anapata haki yake. Paza sauti kubwa, mwambie Mungu asante. Baba, tunakutukuza.
Tukuza, tunakubariki, tunakuinua kwa sababu ya wema wako na rehema zako. Hakuna Mungu mzuri na mwaminifu kama wewe. Tunasikia kubariki, tunasikia kuhimidi, tunasikia kusujudia. Hakuna kama wewe. Ubarikiwe ni Bwana. Baba, niseme nini kama sio kutukuza kwa jinsi ulivyo mzuri, kwa jinsi ulivyo mwema. Nasikia kubariki, nasikia kuhimidi, nasikia kusujudia. Baba, unapendeza ni Bwana. Niseme nini kama sio kubariki? Niseme nini kama sio kutukuza? Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Baba, ninakupenda kwa jinsi ambavyo tumeiona thamani yako kuu ya kuwa juu ya nchi. Baba, tunakutukuza, tunakuhimidi, tunakusujudia kwa ajili ya haya yote unayoyatenda. Tunasikia kushangilia Baba wa rehema kwa ajili ya wema wako. Pokea sifa, heshima na utukufu kwa damu yako imekuwa kubwa kabisa hiyo. Yeah. Yes, tunashiriki hayo sasa. Yaani hata kama ulikuwa umewahi kuhukumiwa mahali popote, hukumu ya upendeleo imeyeyuka juu kwa juu sana. Sawa? Na hautapewa heshima kulingana na muonekano wako sasa, kwa sababu kila mahali yupo yeye na hahukumu kulingana na anavyoona wala alivyosikia. Wewe ukienda unaonekana kwa muonekano wake na uliyemkuta ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo lazima upate haki yako pale. Ndio kitu tunashirika hapa sasa hivi. Kwa hiyo utajikuta matusi hakuna. Ndio maana nikakwambia umefika wakati sasa tuwapelekee mjini ili wajue haya mabadiliko yametokana na nini. Si umenielewa? Maana wataanza kujiuliza kwani kulikoni? Unanisikia jamani? Lazima muelewe, watauliza kulikoni. Wewe waambie hivi kuna utawala wa nini? Wa amani. Kila kitu sasa kinamjua Mungu Baba. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa ushindi wa ajabu ambao umetupa asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya thamani kuu ambayo inaonekana sasa hivi kila mahali, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Sasa hivi tunakomboa karamu hii na kuigeuza kuwa thamani kuu ya wewe kuja juu ya nchi, mahali popote ambapo yeyote mahali hapa aliwahi kuonewa na jambo lolote linahukumiwa na wewe sasa hivi, mahali popote ambapo kulikuwepo na hukumu ya upendeleo kwa yeyote mahali hapa, kwa karamu hii hiyo hukumu ya upendeleo inafutika. Mahali popote ambapo yeyote aliwahi kuhukumiwa kwa sababu ya rushwa, sasa hivi hukumu hiyo inafutwa. Tunalibariki jina lako kwa kuwa yeyote aliyekuwa hajafunguka macho kukuona wewe, kuanzia sasa atakuona. Asante kwa kuwa yule ambaye alikuwa anadharauliwa kila mahali hatadharauliwa tena, maana ni wewe mwenyewe usiyedharauliwa uliacha mahali pako ukaja juu ya nchi. Tunakushangilia asubuhi ya leo, maana tumeshinda Bwana.
Tukisema iwe Mungu, hatutafundishana kwa namna tukisema iwe Mungu, maana wote ufahamu, ufahamu wewe wote tutakufahamu, ufahamu wewe.
Kila unakwenda ni yeye. Yaani utashangaa jibu utakalokutana nalo mahali ambapo ulikuwa unakutana na majibu mabaya, ndio utagundua kwamba sio yule, ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo utamjua, kila mmoja atamjua, kila mmoja atamjua. Maswali yataanza, utasema ndio yule Mungu tuliambiwa yuko juu ya nchi. Huko mjini vikao vya wachungaji vimeisha vya kujadili kanisa Wa Kipentekoste alifunga na washirika wake siku 40 kufuta nini? Kanisa. Unasikia? Alipofika siku ya 38 akaona karibu sasa uso unaoza. Sasa jamani, hapana, mimi nadhani hapa tunapigana na Mungu. Mwiteni huyo mchungaji aje, mnaotaka wote mwende huko. Yaani wewe kama uamini kupanda basi nenda Bukoba, watakupeleka wilaya ya Kyerwa. Utayakuta Kyerwa, sawa. Unasikia hii? Kwa hiyo mijadala anayepigana mtakatifu anapigana na Mungu mwenyewe. Kila mmoja atamjua. Kwani huyo mchungaji alifundishwa na nani? Kwa kutandikwa, lakini kwa kutandikwa. Sasa yaani anayebishana na Mungu mwache aendelee kubishana, wala usisumbuke. Umewahi kuona mimi nasumbuka? Basi na wewe jifunze. Mwambie Mungu nakushukuru, nimekuelewa. Baba, kwa damu yako nakutukuza na kubariki na kuinua ni Bwana, unastahili kuabudiwa. Hakuna kama wewe, jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Baba, niseme nini kama sikubariki? Niseme nini kama sikuinua? Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Asante Mungu wa rehema kwa ajili ya haya yote unayotutendea. Baba, ubarikiwe, uhimidiwe kwa ajili ya ibada hii. Tunakushukuru Baba wa mbinguni, Baba wa rehema, tunasikia kutukuza, tunasikia kubariki kwa ajili ya thamani yako kuu iliyosimama. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa ajili ya ibada hii. Asante kwa ajili ya majira ya Mungu Baba ambayo imesimama, majira ya thamani yako kuu ambayo imesimama. Tunalibariki jina lako kwa kuwa